إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام. Allah subhanahu wa ta'ala sema, hakika dini ya haki, dini ambayo haina shaka ndani yake, ni dini ya Uislamu. Katika fadla na neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake, neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake ni nyingi mno, na miongoni mwa neema hizo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha nazo waja wake ni kuwachagulia dini hii adhim, dini ya Uislamu, kisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala kuikamilisha dini yake. يقول الله تبارك وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم, leo nimewakamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikatimiza neema zangu juu yenu, wa raditu lakumul islam dina, na Allah subhanahu wa ta'ala akaturidhia sisi kuwa Uislamu ndiyo dini yetu. Uislamu ni dini ambayo kwamba imekamilika, na chochote ambacho kwamba kitaongezwa baada ya kuteremka aya hii, basi jambo hilo litazingatiwa kuwa ni uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka wazi kuwa jambo la bid'a, uzushi katika dini, haukubaliwi, na anayezua ibada yoyote basi ibada hiyo haitambuliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
فعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وفي رواية: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man ahdatha fi amrina hadha, yoyote atakayezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala jambo ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajalishuruisha wala mtume wake sallallahu alayhi wasallam, fahuwa raddun ay mardudun ala sahibihi, ataregeshewa mwenyewe wala haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, bid'a nyingi zimezuliwa kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na miongoni mwa bid'a sugu ambayo imekita mizizi kwenye jamii zetu ni bid'a ya maulidi, bid'atul maulid, ambao washerekea wakidai kuwa washerekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, uzushi huu haukuwepo wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wala masahaba wala wakati wa tabi'in atba'u tabi'in wala zile karne tatu bora, haukuwepo uzushi huu, bali uzushi huu umezuliwa na mashia al-ubaidiyun ambao wadai kadhiban wazura kuwa wao ni Fatimiyun, wakidai kuwa wawapenda ahlul bait. Ibadallah, kisha wakachukua uzushi huu masufi na makhurafi na wengineo, wakafuata nyayo zao na mienendo yao kwenye kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, tufahamuni kuwa tarehe ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ni tarehe 12 katika mwezi wa Rabiul Awwal ni tarehe ambayo kwamba ina khilaf baina wanazuoni. Ile siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wamekhtalifiana wanazuoni kuwa ni tarehe fulani bidhabt, lakini hapana khilaf baina alulama tarehe aliyokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni tarehe 12 katika mwezi wa Rabiul Awwal. Ibadallah, tuwekeni kwenye mizani jambo la kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kufa kwake salawatullahi wasalamu alayhi. Tujalie kuwa tarehe hiyo 12 katika mwezi wa Rabiul Awwal ndiyo tarehe aliyozaliwa na ndiyo tarehe hiyo hiyo aliyokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo gani ambalo lina uzito kwenye mizani? Bila shaka ni tarehe aliyokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi leo wapatikana Waislamu washerehekea siku ambayo kwamba amekufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakidai kuwa Wampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha wakiambiwa madai yao ni kuwa ikiwa manasara washerehekea mazazi ya kuzaliwa Isa alayhi salatu wassalam, basi mimbabi aula sisi tusherehekee kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasifahamu kuwa dini yetu imejengwa katika misingi ya kuwakhalifu kufar ahlul kitab. Hadithi zimekuja nyingi za kuonesha makatazo ya kuwaiga kufar, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam asema khaliful majus, khaliful mushrikin, khaliful yahuda wan nasara. Ahadithi zipo nyingi za kutuelekeza sisi kuenda kinyume na mienendo yasiyokuwa Waislamu, bali akatoa makemeo makali kwa wale ambao kwamba watajifananisha na kufar wal iyadhu billah. Faqala alayhi salatu wassalam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. وقال عليه الصلاة والسلام ليس منا من تشبه بغيرنا. بل قال عليه الصلاة والسلام من تشبه بقوم حشر معهم. صلوات الله وسلامه عليه. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yoyote atakayejifananisha na watu basi yeye ni katika wao, wala hawezi kuwa miongoni mwetu anayejifananisha na wengineo, wal billah, bali atafufuliwa na wao. Nasallallahu alafia wasalama. Na hili alitabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la tattabi'unna sanana man kana qablakum, mutafuata mienendo ya wale waliokuwa kabla yenu. Wao washerehekea mazazi ya kuzaliwa kwa Isa alayhi salatu wasalam, wakapatikana miongoni mwetu waliyadhu billah, kwa kudai kuwa mtume ni mbora na yeye ana haki zaidi kusherehekewa siku ya kuzaliwa kwake, na wao wakazua bid'a hii mama, bid'a sugu, bid'atul maulid, wakadai kuwa Mtume alayhi salatu wasalam ana haki zaidi ya kusherehekewa mazazi yake. Wasifahamu kuwa wanaingia kwenye hadithi hii moja kwa moja aliposema alayhi salatu wasalam, latattabi'unna sanana man kana qablakum, mutafuata mienendo ya wale waliokuwa kabla yenu, shibran bishibrin, dhira'an bidira'in, hatta law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuh. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mutawaiga kwenye kila jambo, hata wakiingia kwenye tundu la mburukenge na nyinyi mtaingia humo. Kwa hiyo ibadallah, tufahamuni kuwa dini yetu ya Uislamu imejengewa kwenye misingi ya kuwa khalifu ahlul kitab. Aqulu ma tasma'un wastaghfiru Allah li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. الآية. الله سبحانه وتعالى سما: قل إن كنتم تحبون الله، ikiwa kweli mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, Fattabi'uni, mfuateni Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuhibbukumullah, Allah subhanahu wa ta'ala atawapenda. Ibadallah, katika madai ya wanaosherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuwa wao washerehekea hubban linnabii sallallahu alayhi wasallam wa ta'dhiman lah, penda Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumadhimisha, ndio wao wakasherehekea mazazi yake. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mizan katika swala la kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, sio kwa madai bali ni kwa vitendo. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa kweli kwa hayo mnayoyadai ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, tutaweka kwenye mizani na kutizama, je, wamuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam au la? Tujiulizeni, jambo hili la maulidi alilifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam au la? Je, walilifanya masahaba radhiyallahu anhum? Na sisi twaweza kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam zaidi ya masahaba wake radhiyallahu anhum? La, haiwezekani ibadallah. Bali wakadai kuwa maulidi ni bid'a nzuri, ni bid'a hasana kama yazumun. Yaqulu alayhi salatu wassalam, kullu bid'atin dalalah, kila bid'a ni upotofu. Na hii kullu imeenea bid'a zote. Leo wakapatikana watu ambao wafahamu adilla kuliko masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhum. Hauwezi wewe kufahamu hadithi za Mtume kuliko masahaba. Tizama Ibn Umar radiyallahu anhuma asemaje? Kullu bid'atin dalalah wa in ra'aha an-nasu hasana, kila bid'a ni upotofu hata kama watu wataona kuwa ni bid'a ni nzuri. Na huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu. Ibadallah, tuchukueni msingi kutoka masahaba radhiyallahu anhum. Qala Hudhaifa radhiyallahu anhu, kullu ibada lam yata'abbad biha ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fala tata'abbadu biha. Hudhaifa radhiyallahu anhu asema, kullu ibada lam yata'abbad biha ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fala tata'abbadu biha. Ibada yote ambayo hawakuifanya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anhum, fala tata'abbadu biha, ibada hiyo usimwabudu nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Utatoa nguvu zako na mali yako kwenye bid'a wala isikunufaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, al-iqtisad fi sunnah khairun min al-ijtihad fi al-bid'ah. Kuwa kati na kati katika sunna ni bora kuliko kuzua kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko wapi na mienendo na athar za wale wema waliotangulia? Kwa ibada Allah, tubakini pale pale kama walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'la wa a'lam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum.